Ummatu Muhammad umekamata na pointi ndogo mno, pointi ambayo Mola wao akaizungumza katika kitabu chao, nayo siyo nyingine bali ni mbano wa maisha. Qur'an ni katiba ya Muislamu, katiba ambayo haipitwi na muda, haikongi, wala hakuna uongozi wala dola litakaloweza kuingiza mkono wake katika Qur'an. Imetufundisha maisha yetu ya hapa ardhini. Ukiangalia kwa nini leo maisha yanatubana, kila mmoja ana wasiwasi, ima katika mali yake, ima katika nafsi yake au heshima yake. Siyo jambo jingine, tusitafutane sana, bali Mwenyezi Mungu katambia, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Dharau ya Qur'an ndiyo iliyotusababishia maisha yetu ikawa hatutambuani. Maajabu makubwa kwa kila mwanadamu, sawasawa nyumbani mwake au katika ofisi yake au katika kazi yake yote, haridhiki kama atatokea mtu atayakanusha yale ambayo kayapanga ndani ya sekta yake ile. Ima atakufukuza kazini, ima atakufunga. Seuze Allah subhanahu, yeye ametuwekea katiba ya Qur'an na akatwambia huu ndio mwongozo wenu mkitaka maisha mazuri, Qur'an, ima hapa duniani au kesho akhera. Kwa hiyo kuikubali Qur'an imetupa mambo mawili muhimu. Jambo la kwanza, kuondoshewa udhiki wa maisha hapa duniani, halafu na siku ya Kiyama kufufuliwa hali ya kwamba tuna macho yetu. Lakini ukienda kinyume, elewa kwamba utapata mbano wa maisha, halafu siku ya Kiyama huna isipokuwa ni kipofu usiona mbele wala nyuma. Ibadallah, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Hivi unafikiria mbora gani mzuri gani kumshinda wale ambaye anayewaita watu katika kalima ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha akajigamba akasema mimi ndiyo Muislamu? Ibadallah, tumepoteza mwelekeo, sijui tumerogwa au kuna lipi ambalo limetusababishia tukatoka katika mwongozo wa Qur'an tukayafuata yasiyotuhusu. Leo unakaa unasikitika, humjui mfanyakazi. Maana yake sema mfanyakazi, hakuna asiyefanya kazi. Yule ambaye mkono wake unakuwa hivi, yule ndo tunamwita mfanyakazi. Sababu kuna watu wafanya kazi ambao hawa maisha yao mkono wao hivi, wala humjui yule ambaye anajitegemea mwenyewe. Kila mmoja anasikitika maisha magumu. Unamsikitikia nani? Unamshtakia nani? Mshtakia Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kakuwekea mwongozo, si ufuate wazimu wako mwenyewe, ukaacha Qur'an ukajifanya una akili zaidi kufuata mila za kimagharibi. Haya ni maneno ya Allah, unapaswa kuyafikiria vizuri. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anatuambia, wa idha quria alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Ikisoma Qur'ani mbele yenu, kwanza hatua ya kwanza isikilizeni, kisha nyamazeni kimya muweze kuizingatia, huenda mkapata rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir. Qur'an tumefanya nyepesi, ndiyo onyo kwenu, ukumbusho kwenu. Yupo yule ambaye kakumbuka kawaidhika na Qur'an, lakini tushakuja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Hutokubali kufufuliwa huoni popote. Maanake ukisikia wewe ni kipofu, njia ya kwenda peponi huipati, wala hiyo njia unasikia kila mmoja ataivuka, wewe huioni. Na kama huioni, elewa pembeni yake mna askari ya kifua na kusubiri wewe Ubaki kipofu uone. Utofika katika uwanja wa mahshar, utaibiwa njiani. Kuna watu wataingia motoni bila ya hisabu na kuna watu wataingia peponi bila ya hisabu. Kwa nani yule ambaye kwanza atakuwa kipofu haoni mbele, huu lazima apate mwongozo, aongozwe. Lakini unafikiria mwongozo utaupata huko? Kama ni pepo utaitafuta sasa hivi, bado uko hai. Chunga sana Muislamu, hii ni nafasi adhimu. Usihadaike na dunia. Dunia sio kitu, ni upuuzi wa mwisho. Wewe Muislamu ujifahamu, wewe una katalogi yako ambayo Mwenyezi Mungu kakuweka hapa katika akakupa mwongozo huu. Eti leo wewe ndio unaacha mwongozo huu, unatarajia nini? Ima kuwa na yakini kwamba pepo ipo, moto upo, kama unavyoyakini kwamba kuna njaa. Mna wengine mna njaa kali sana, hata kama mnaniangalia, lakini nani tunamjua? Hichi ni kitu ambacho kiko ndani ya mwanadamu mwenyewe. Wewe tuelewe, kama ilivyokuwa hapo ulivyo sasa hivi, ima ni mgonjwa, ima una njaa, au umeshiba sana, au umezidiwa na usingizi, bila sisi kukufahamu, elewa na huu moto wa jahannama uko unakusubiri mimi na wewe, waliyadhu billahi min dhalik. Sasa kama ni Muislamu, elewa kanuni yako itakayokutoa katika maisha mazuri. Hakuna chingine kama Qur'an. Fanya vya kufanya, andika vya kuandika, hukumu vya kuhukumu, lakini elewa tu yote unafanya kwa njia ya Iblis. Ukianza kufariki tu, kama utafariki na shahada ya la ilaha illallah, maana yake tumekuona dhahiri yako, unaingia msikitini mashallah, unasali vizuri, ya kheri unafanya, utabakia wewe na siri yako, basi tutakuzika kwa neno bismillah wa ala millati rasulillah. Ikhwani fillah, tuchunge sana. Mwangalie rafiki yako yuko wapi, alikuwa hana nguvu, kakosea step, kafariki. Wewe utaondoka katika, utaondoka kwa njia gani? Ndio wewe unasubiriwa mbele ya haki. Wewe ima utaenda mbele ya Allah hali ya kwamba ni mashukura, ima utaenda mbele ya Allah hali ya kwamba ni kafir. Hata kuangalia uso wako si tabia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe jigambe, watishie wenzako, wapangie unavyowapangia, fanya unavyofanya, maanake unakasirika wewe lako, maanake kasira zako lako ukiona watu wanaliacha unafanya hasira kubwa, lakini heshima Mwenyezi Mungu huna wewe. Kwa nini Mwenyezi Mungu amekuweka hapa? Wewe ni lako hapa, sio pako. Utacheza na uhai wa watu tu. Ndipo unakuta kama askari anakuadhibu anakuadhibu, ukifa tu akwambia alo, amefariki, mwache, anachukua nani? Simleni. Ikhwani fillah, mko mbele ya ushahidi wa Allah, mko mbele ya nyumba za Mwenyezi Mungu, mnanisikia. Wazanzibari tumetoka katika mila, sijui tumefanya nini. Hujui wa ofisini, humjui dereva barabarani, humjui mchuuzi sokoni, humjui mwalimu shule au chuoni. Watu wote wamekuwa mila zao moja, imma waongo, matapeli au chengine chochote kile. Ummati Muhammad, hali ya kwamba tuna shahada ya Uislamu. Huu ni msiba utatukumba mbele yetu, kwa sababu tumepokonywa yakini. Leo Waislamu yakini yao wa kile ambacho wanakiona tu, wakiambiwa pale fulani pana kazi, utalipwa kutwa shilingi 50,000, utaenda mpaka uroge upate 50,000. Lakini leo naambiwa hili la kheri nifanye, una maisha mazuri, huna habari nao, kwa sababu yakini mbele ya Allah subhanahu wewe huna. Ndipo nakutia tunapoteza mwelekeo. Ibadallah, mumenisikia? Kilichobakia imma ni kusema sami'na wa ata'na, imma ni kusema sami'na wa asaina. Na hili ndilo la wengi mno. Tunasikiza mawaidha, ukitoka tu hapa kama dereva utawakera wote abiria, kwa sababu dereva anakonda, anaona aliyopakia katika gari ni mbuzi metu, wale hana maana yote, maanake yeye anawakera watu Anachukua madhambi kutoka mwanzo wa gari yake mpaka mwisho wa gari yake. Kutwa nzima dereva na konda wanalaani Mwenyezi Mungu. Tumo maana muziki, kama unapenda mfano muziki, dereva wako ya kutafuta vile mnaita nini, sijui zile samaa zile za masikioni, tia mwenyewe, starehe mwenyewe. Lakini leo na wakira wenzako Waislamu, kwa sababu tuna gari la mwenyewe, si lako pia. Jeuri gani hiyo? Mbona maskini kibri wewe? Tuwacheni uzembe wa maisha. Ukisema unaelekea ofisini fulani, kaenda kuomba kazi pahali fulani, kaambiwa wewe hapo andike watu, ukimsalimia kuitikia na kuona wewe mbatu. Kwa nini kavaa mkanda na kiatu? Kwani kazi yako kesho unaacha kazi ya watu, unabaki mitaani, huna maana pesa mbili baada ya kuonea watu haya. Ni tumeacha mwongozo wa Uislamu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia watu wote ni sawa sawa, kama maumbile ya kitana unavyoona meno yake mwanzo mpaka mwisho yako sawa sawa. Haya ni maneno ya Muhammad. Wewe una habari nayo? Unafanya unavyotaka. Dunia ikituweka pabaya, inaanza kutudhalilisha hapa hapa, hujafanya lolote. Mwenyezi Mungu hajatuumba hivi. Ahum yaksimuna rahmatallah wa rahmat rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya. Wao wanataka kugawa maisha ya watu yawe sawa sawa. Sote tu wakulima, tuzionani mazao? Hakuna. Lazima huyu mkulima, huyu mvuvi, huyu dokta, huyu mgonjwa, kwa sababu kuna watu maisha yao wakimaliza kusali swala subhi tu wanasema ya Rabbi, biashara yangu ikue. Nani mwenye dispensary? Ili apate biashara aisikie dua yake, aombe watu wafanye nini? Watu waumwe. Mali kama hatujauma hapati pesa. Je, mwenye dispensary ataomba dua ya Rabbi tupe afya sote subutu. Kitu hicho hakifanyi, kwa sababu akifanya hivyo tu hasara juu yake. Kwa wenzetu kuna mtindo waosha maiti, wachimba makaburi, wana mshahara maalum, wana fedha anapewa. Kwa akimaliza sala zake anaambia ya Rabbi, lete misiba mingi. Leo pata makaburi 10 mtaani hapa. Haya ndiyo maisha, na dua yake inakubaliwa kwa sababu usipokufa hali mwenye dispensary, usipoumwa hali. Haya ndiyo maisha Mwenyezi Mungu anatugawia. Jeuri zenu popote mlipo, eleweni hazina thamani yote. Wenye wanadamu wenye heshima, wenye wanadamu wenye kujifahamu, utapata maisha mazuri. Kila mmoja ana ubora kiupande wake. Lakini leo watu wajifahamu ulipo popote. Kama baba nyumbani, watoto wote wana mbuzi tu, mama watoto wana mbuzi tu, sivyo hivyo. Ndugu zangu Waislamu, tuko ndani ya wakati mzuri, wakati ambao sallallahu alayhi wasallam anatuambia ndani ya siku yenu Juma inapatikana saa moja ile ukinyanyua mkono wa urejeshe. Kuwa macho sana na siku ya hii leo, ili Mwenyezi Mungu na wewe akuingize katika nidhamu iliyokuwa nzuri. Mwenyezi Mungu atuoneshe haki tuifuate.